ATOGS Association yetu tumekaa kuangalia kitu gani kero za Watanzania. Simply ni kupata access kama kampuni ya Rentco ambayo tayari imefanya, kwa sababu tumebidi tuwafuatilie nchi ambazo wamezifanya na service au value ambayo mwananchi anahitajia. Mwananchi anahitajia nini? Mwananchi anahitajia kukopa au kuchukua chombo ambacho kiko affordable, anapata ile access. Mwananchi anataka kwenda katika mradi wa SGR, anataka kuchukua kale kabulldozer chake ili akafanye kazi, akimaliza arudishe ile chombo, isiwe tena anakuwa burden kwake kuwa na kile chombo au kununua kile chombo ambacho kinahitajia mamilioni mengi. Kwa hiyo uwepo wa Rentco hapa kwa kweli tumefarijika sisi. Kama mlivyoona project wamefanya nyingi, wamefanya project za polisi nchi jirani, wamefanya project za ambulance hospitali, wamefanya project tofauti. Na aliyefaidika ni nani? Alifaidika ni mwananchi. Kwa hiyo sisi tumeleta solution kuwasaidia wafanya biashara. Kwa hiyo mengi zaidi tutapata kutoka kwa mkurugenzi wa shirika, lakini kwa upande wa benki, ndio maana tuna benki hapa. Tumewaita wa benki ili na wao wajitayarishe, kwa sababu tuelewe mradi kama wa bomba la mafuta au mradi kama wa SGR, Mtanzania hapewi tu, hawezi kwenda benki akapewa tu just like that. Inatakiwa uoneshe plani yako iko vipi, utakopa, utalipa vipi, mradi umekaa vipi, finance nani vipi. Kwa hiyo sisi tunataka kuangalia ili tuweze kufika katika dira. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anataka Watanzania watajirike, wawe bilionea. Nchi yetu tunataka sasa hivi kwenda katika, tumefika uchumi wa kati, lakini tunataka kila Mtanzania tuhakikishe anakuwa bilionea. Ili kuweza kufika katika hiyo dira inabidi tushirikiane, na kushirikiana inabidi kama hivyo tuwe na bankers, tuwe na wale solution providers. Sisi ni mguu mmoja, lakini hawa wawili ni mguu wa pili.
Ni mkurugenzi wa kampuni ya Rentco Africa ambayo ni kampuni ipo Tanzania sasa hivi, imeanzia Kenya. Kampuni yenyewe inahusu na masuala ya kukodi mambo kama mashini ambazo wakandarasi wanatumia katika ujenzi wa barabara, ujenzi wa nyumba, vifaa vya ofisi kwenye miradi mikubwa mikubwa ya oil and gas kama mkurugenzi mtendaji aliyotokea Kenya alivyosema. Hii kampuni imeanzia Kenya na imefanikiwa kufanya miradi mikubwa na taasisi hata za serikali. Tumeona ni jambo ambalo likimpendeza rais, ambalo tukileta hizi suluhisho Tanzania tuweze kusaidia wakandarasi wa Tanzania waweze kuhusika katika miradi na kuwasaidia kwenye vifaa ambavyo watavitumia katika miradi midogo midogo na miradi mikubwa ambao watajihusisha. Tunao wateja tayari ambao nisingependa kuwataja hapa sasa hivi, ambao tunaongea nao, tunashirikiana na mabenki hasa hasa benki ya TDB, na sasa hivi tunaangalia kuungana na benki za Tanzania. Tumeshukuru sana ndugu zetu CRDB, wamesema tayari wanatenga hela kiasi fulani cha kuweza kufanya hii miradi. Kwa hivyo hiyo ndo jambo kubwa ambalo leo tungependa kuwaambia wakandarasi wote na watu wote ambao wanahitaji msaada. Tunaweza kuleta mabenki pamoja na sisi tunaupewa. Ukiangalia kampuni ilikoanzia Kenya, tumeweza kufanya miradi ambayo imesaidia ndugu zetu, na sisi kama Watanzania lazima tuweze kusaidia ndugu zetu na kumsaidia rais katika mikakati yake ya kupandisha nchi yetu kwenda katika uchumi mkubwa zaidi kuliko ambapo tupo sasa hivi, uchumi wa kati.